Sana. Na mimi nikawa ni mmoja wapo niliwapigia makofi huko nikaangalia mpira, lakini niliumia mno.
Uliumia?
Simba kwenye hilo mimi nawapa saluti.
Ngoja kwanza.
Kamati ya nje ya uwanja ya Simba. Sisi tumecheza fainali. Yetu ilipotoka tumetoka chini sana. Yanga ilikuwa kwenye renki ukitafuta nafasi ya 70 huko.
Haipatikani. Ya 70 tena.
Yanga tulifika nafasi ya 70 tu yetu. Kwa hiyo hatua aliyofika Simba, kama utakuwa mtu wa mpira, mpongeze, lakini nafsi yangu imeumia. Kwa sababu
Yaani wewe mpaka sasa hivi unaumia.
mimi nimekwambia 75% ya wanayanga wameumia mno.
Sema ukweli. Sema tumeumia, mbona unajichomoa hapo?
Mimi nimo huo msako wa nyani ngedere akosi umo.
Bana, nimekuja Mwembe Yanga kwa wanangu, nimekuja kusikiza taarifa zilizopo huku baada ya Simba kuingia fainali ya shirikisho barani Afrika. Niko na ndugu yangu Madevu. Madevu, kwema?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana Chagamba, kumekucha. Tumepata kidogo neema ya mvua na pia sherehe za watani zetu zinaendelea.
Ndio. Bado zinaendelea.
Wanaendelea. Jana ndugu yangu Mnandi kalala Mbagala.
Amelala Mbagala.
Alilala Mbagala na sauti kaja hapa asubuhi leo imemkauka.
We.
Lakini mimi namwambia Mnandi hajafanya vibaya kwa sababu nina imani Mnandi fainali 93 hajaiona. Yaani huo ni ukweli usiofichika. Kwa hiyo kuiangalia fainali hii kwamba timu jana imetinga fainali, afurahie kwa bwana Mnandi.
Kwa kumbe kweli 93 kwa kuna fainali.
93 kulikuwa na fainali kombe la CAF ilikuwepo. Ilikuwepo, ila tournament yake na hii tournament aliyofika Simba msimu ni tofauti. Ukiangalia mashindano alikuwa na timu 8, sisi tuliopewa historia, maana mimi kipindi hicho nilikuwa bwa mdogo. Nilikuwa nipo ila kwa bwa mdogo. Usipende kusema uongo alafu mwisho wa siku utakuja kuuliza maswali utashindwa kuyajibu.
Jana kulikuwa kuna sherehe gani hapa baada ya wao kufuzu?
Wamefurahi sana. Na mimi nikawa ni mmoja wapo niliwapigia makofi huko nikaangalia mpira, lakini niliumia mno.
Uliumia?
Sana.
Kwa nini?
Unajua siku zote jirani yako akifanikiwa haendi kumtukana yule wa mbali, ataanza na wewe. Kama kitapikwa nyama, biliani, utakayekereka ni wewe. Kwa hiyo usimuona wamemtoa yule, lakini leo matusi tunayaoga sisi.
Nyie.
Wale Stellenbosch sasa hivi wenyewe roho kwatu. Kwa hiyo kilichoniumiza mimi ni kwamba huyu akifanikiwa vurugu nitafanyiwa mimi.
Ndio.
Hiyo ndio chuki, lakini hatua aliyofikia niliwapongeza.
Wewe uliwapo, ngoja mimi nataka wapongeze hapa.
Kifootball
Haujawapongeza kwenye maiki, ulikuwa wapongeza hata mimi sijapaona. Wapongeze hapa hapa tumalize bei.
mimi nimewapongeza Simba,
Wewe wapongeze sasa hivi, sema ninawapongeza. So uliwapo.
nimewapongeza au nawapongeza Simba Sports Club kufika fainali baada ya miaka 32.
Ndio. Ndio.
Watu waliokuwa sasa hivi ni wazee, tunaona walikuwa vijana.
Wewe wape pongezi, usiweke visingizio bwana.
Nawapigia basi makofi mawili kufika fainali.
Inatosha eh?
Inatosha.
Bwana, mimi nataka nikuulize swali. Wanasema ya kwamba nyie Yanga nyie, hichi ndio kilikuwa kichaka chenu cha kujifichia fainali. Ni kweli lakini?
Kufika fainali ni hatua kwa klabu yetu kama Young Africans. Tulifika fainali kwa sababu si timu yetu. Ukiangalia Simba kwenye tournament hizi za Afrika, Simba unajua mpaka sasa hivi ni kama msimu unaenda karibia wa 8. Umenipata kwenye ushiriki wako, ukiangalia kama mara moja hivi ndiye alifeli kabisa, yani ile kufeli kabisa alifeli kama mara moja. Sasa ukija kwenye klabu kama Young Africans unaona kwamba sisi miaka yote toka 98 kufika makundi 98 mimi ni mpira huu nimeuangalia, ni kwa mtu mzima. Ukiangalia toka miaka ile mpaka hapa kuja kutafuta makundi miaka 24, umri wa mtu mzima, kusema kweli ilikuwa ni kipengele, lakini tumepata kiongozi bora akaweka management safi, tukapata wadhamini wafadhili kama hivyo, tukaanza kuleta quality ya wachezaji wakubwa, tukafika finali. Tulijipongeza kweli kusema kweli, kwa sababu ni hatua kubwa ambayo klabu toka ianzishwe mwaka 1935 hatujawahi kufika. Kwa hiyo ni kwa hatua kubwa kwa upande wetu sisi. Na hata wao wenzetu kufika finali hii pia watakiwa wajipongeze. Usijue Simba na Yanga ni timu kongwe sana Afrika.
Ndio.
Yaani tukitaka tuongee football, Simba na Yanga ni vilabu vikongwe sana Afrika.
Ni wakongwe.
Leo hii itakiwa Simba labda na makombe mawili matatu ya Afrika, Yanga makombe mawili matatu, yani ingetakiwa hivyo. Lakini wewe ukisema mimi klabu yangu ina miaka 90 na miaka 89, una makombe 30 ya ligi, 22 ya ligi, una muungano yasiyohesabika, sijui shirikisho la ndani hapa, lakini ukienda kule watu hawakuoni, na kuwa ni aibu kwenye vilabu vyetu.
Haina hata moja.
Kwa hiyo hatua aliyofika Simba, kama utakuwa mtu wa mpira, mpongeze, lakini nafsi yangu imeumia kwa sababu
Yaani wewe mpaka sasa hivi unaumia.
unaona leo sijaenda kazini kwa sababu toka asubuhi nikisema niondoke watasema nimewakimbia.
Na umejitahidi wanakuzuia.
Umenipata? Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa mpira naonyesha kwamba haya matokeo leo mnyowafurahia niko na nyie.
Ndio. Niko na nyie. Ila siku ikigeuka
Lakini siku kama na mimi nazika mje.
Tuzike yote.
Kwa sababu tunaona hapa yakiyatokea upande wao tunabaki peke yetu.
Wanakuwa na hasira.
Wenzetu wana hasira. Na hilo tatizo kwa mashabiki wa Simba sio wachache, ni wengi wao wako hivyo. Endapo wao mambo yakiendea kombo, kuongea na sisi inakuwa hawataki.
Ama ongei. Yaani
Lakini wao likifana upande wao.
wanakushirikisha.
Mimi toka jana nimewapigia makofi kusema Simba wamepiga hatua. Kwa sababu ukiangalia timu kweli miaka mitatu imepita haina hata kikombe. Kocha mpya kaja ndio kapewa pre-season moja, vijana wengi wameingia. Kufika hatua hii sio mbaya, japokuwa kuna kazi kasaidiwa.
Hapa paliposaidiwa wapi? Nasikia kwanza nyie hamjaridhika na maamuzi jana ya refa. Ni kweli?
Kwanza maamuzi ambaye hajalizika nao kama ni mwana wa Yanga, kama ni mshabiki wa Yanga wa mpira, waamuzi walikuwa 100% wako sahihi. Kama unaujua mpira, ni ukweli kabisa usiofichika.
Kweli?
Japokuwa mkate ule alipewa mzee mwenzetu huku,
Nani?
huyu huyu aliyofika fainali, tuliuona pale Zanzibar mstari ule umechorwa kule ukakubalika kwamba goli huku umekataliwa.
Mstari ule uliochorwa Zanzibar ule ndio ule wa jana.
Ule ule ulichorwa Zanzibar uliokubali goli ndio ule ule wa jana.
Uliokataa goli.
Hasa zile sisi watu wa football tunasema ni home advantage. Simba aliangaliwa kwamba jamani, mtu mzima huyu tumbebe, miaka 90 huyu ana miaka 6.
Mbona ule hajabebwa?
Wajua ukiangalia bwana Chagamba, Simba kuna vitu kama vitatu vilivyosababisha Simba apate ule mkate wa Zanzibar.
Tutajie hapa sasa hivi haraka haraka wanakusikiliza hawa.
Kitu cha kwanza, Simba ni klabu kongwe,
Ndio. Kongwe.
alafu ina fan base kubwa, mashabiki, wanachama na hata kwa Afrika kwa ujumla.
Mashabiki hao.
Unajua Tanzania nchi yetu sasa hivi ni nchi kubwa miongoni mwa hizi nchi za Afrika, nayo ipo. Kwa hiyo watu wakiangalia ile fan base ya Simba, mashabiki, viongozi, nini, unakuta kabisa mkate ule Simba kapewa kwa vigezo hivyo. Lakini ukija kwenye swala la waamuzi wa jana, walikuwa 100% wote. Simba alishangilia akasema wamepata penalty. Mimi nilikuwa nao watu wengi sana wa Simba, nikamwambia hii sio penalty. Kibu hapa alikuwa na nafasi ya kusogea mbele, yule bwana angemsukuma tena au angemla miguu yote, lakini Kibu alipoguswa na mkono akaamua kujiachia.
Nyepesi. Ilikuwa nyepesi.
Penalty nyepesi. Na hata ile ya kwao japokuwa kidogo tulipata mkosi kwenye marudio ile ya wale jamaa waliopata kakataliwa kidogo, palikuwa na mushki sijui dishi kidogo pale kwa Azam kidogo ina shida, lakini ukiangalia mwamuzi alikuwa yuko straight sana, wale wako kwenye VAR walikuwa yani matokeo yanavyotokea tokio wao wanamuita haraka sana, bwana kuna kitu tu wao wameamua sawa, lakini kuna kitu sisi tunakiona kwamba hakiko sawa. Na ni kweli hata walivyofunga ile goli dakika karibia ya 75, naona kabisa kwamba watu walishangilia, watu wa Yanga na baadhi ya watu wengi, na mimi mwenyewe nimeshangilia.
Sema watu wa Yanga mlishangilia, so walishangilia.
Mimi nimeshangilia Chagamba, sitaki kuwa mnafiki.
Sema watu wa Yanga tulishangilia.
Watu wa Yanga tulishangilia, na mpaka watu wenyewe wa Simba wakasema hapa shughuli imekufanya nini?
Ndio. Walinuna. Imeisha.
Sisi tukawaambia jamani, mwamuzi akiwa anasikia VAR inawezekana pengine offside, na ni kweli mstari kuchorwa tu. Yule bwana anapokea pasi, alipiga pasi ya mwisho alikuwa offside tena kidogo mguu sana. Ukiangalia zile zote ni favorite kutokana na ukubwa wa Simba. Lakini aidha Simba ndiye anacheza na Al Ahly, Simba yuko na Mamelodi mechi ile, Simba yuko na Orlando, ule mstari usingeuona, usingechorwa.
Kwanza usingechorwa eh?
Na ninakwambia ukiangalia hizi timu zilivyo, unajua timu zetu tunazidharau kuangalia kwamba sisi sijui na nini tuna Usimba na Uyanga, lakini timu zetu hivi ni tishio.
Najua najuana huku.
Yanga alikuwa akienda nje kwa goli 5 6.
Shindawei.
Yanga alikuwa anapigwa hapo anabaki, Simba mara kibao, umenipata? Kwa hiyo sasa hivi tumepiga hatua, japokuwa Simba wana kitu kimoja kinaitwa dharau.
Dharau gani tena?
Kuidharau, wanaidharau Yanga sana, kwamba Yanga mashindano ya kimataifa hajafanya kitu, lakini kwangu mimi leo naambia kwamba tuko nafasi ya 5 kinchi, ni pointi za Simba na za Yanga.
Wanadharau Yanga. Wewe.
Simba na 48, Yanga na 34. Zimefanywa kujumlishwa pale ndio ikaonekana kwamba tuna pointi karibia 82. Na ile nusu sijui ya Namungo
Kwa kumbe je mna 38.
sisi tuna 34, 48 mpaka jana.
Afu wao wana 40. Kwa wanatakiwa kuwadharau kwa sababu nyie mna ndogo au?
Sasa kuna kitu kimoja Chagamba hapo kidogo natoa somo. Ukiangalia Simba toka 2018 19 ushiriki wake, Simba alifanya vizuri. Simu karibia sita, huu msimu wa sita Simba anafanya vizuri. Yanga hii misimu mitano tusimchukulie ule wa saba Simba anaweza kufanya vizuri, na mchukulia huyu mwaka 2020 Mpaka kuja 2025. Kafanya vizuri misimu miwili. Kwa hiyo Yanga kukusanya zile pointi 34 kwangu mimi mwana Yanga kwa misimu miwili ni nyingi, na tusizidharau kwa sababu ukiangalia leo timu yetu ilipotoka tumetoka chini sana.
Ni nyingi kwa misimu michache.
Yanga ilikuwa kwenye renki ukitafuta nafasi ya 70 huko.
Haipatikani. Ya 70 tena.
Yanga tulifika nafasi ya 70, tulikuwa chini kabisa. Mimi nakwambia kweli Chagamba.
Ngoja kwanza leo usinipe historia ndefu. Kabla ya mchezo wa jana na kabla ya kucheza nusu fainali ya kwanza, walisikika mashabiki wenzako wanasema ya kwamba maombi yenu makubwa mpaka aliyekuwa msemaji wenu wa zamani ni kwamba Simba asiingie fainali kwa sababu hiyo historia mnatakiwa mbaki nayo ninyi kama ninyi. Wewe ulikuwa mmoja kati ya watu wenye maombi hayo.
Mimi kwenye kimpira nilikataa. Na Chagamba ili kidogo nalisema labda juzi kati hapa hujakuja kabla ya siku mbili ya mchezo. Mimi alivyoniuliza mwandishi mmoja alifika hapa akaniambia Simba unaipa asilimia ngapi kuvuka? Sio kushinda, kuvuka. Nikamwambia Simba mchezo wa marudiano mimi nampa asilimia 55. Na nikampa na vitu karibia viwili kwamba Stellenbosch ni timu nzuri, inatoka ligi bora, lakini Stellenbosch ni mchanga.
Mdogo bado.
Simba kakutana na miba mingi. Simba anakumbuka maumivu ya Al Ahly, maumivu ya Orlando, maumivu ya Wydad, maumivu ya Kaizer Chiefs, maumivu ya timu nyingi. Kwa hiyo ukija kuangalia Stellenbosch kufika pale kwake kama bonus. Huyu atacheza kitoto, huyu atacheza kikubwa. Angalia mechi ya jana. Kocha alijua kabisa wa South wanapiga mpira. Na hicho nilikisema hata mechi ya kwanza hapo. Simba wanataka kumiliki mpira wakicheza timu za South. Timu ya South yoyote ukitaka kuisumbua, waachie mpira. Nilisema kwenye media. Mzee Mwepa atanisaidia hapo, atakuja kuweka sawa. Lakini nilisema kabisa kama kocha wa Simba ataenda kuwaheshimu wale Stellenbosch, Simba ana uwezo wa kulinda ushindi sio mdogo kwa Simba kwa ile timu. Kweli kabisa. Kaenda kushikilia goli lake moja limemvusha.
Mzee Mwapaja hajakusumbua baada ya kufuzu?
Mzee Mwepa mimi nimempongeza.
Hajakusumbua.
Ila nasikia ndugu yangu Mudi Makawila alifika asubuhi eti kapitiliza. Namwambia bwana Mudi Makawila, Mudi Makawila wewe ni mtu wa football.
Nimemkuta kachanganyikiwa Kariakoo.
Mudi Makawila ni mwana Yanga wewe, ni mtu wa mpira. Matokeo haya wapongeze tu watani zako. Ndio fair play.
Ameshawapongeza mbona?
Sio napita kijiweni hapa mimi nakuja ndugu yako naambia bwana ndugu yako hapa kapita juu juu.
Hajasalimia.
Makawila usifanye hivyo ndugu yangu. Huu mpira mimi mwenzao mpaka sasa hivi saa 7 hapa nao na nguruma nao. Wewe usiwakimbie hao, hivyo vitu vya kawaida, sisi tushapiga finali hiyo. Kwa sababu kama leo nawakimbia wako finali, kesho akichukua utaonekana.
Au utapotea. Hata wewe hautaonekana kabisa hata wewe.
Unajua una Chagamba, mimi Simba akichukua hata finali kesho kutwa hiyo inaochezwa finali, mimi nitakuwepo, mimi mtu wa mpira kabisa, na nitawapongeza kwamba mmechukua kombe, mmevuka ile rekodi tuliyoweka sisi.
Kweli?
Kwa sababu sisi tulivaa zile wanaita shanga ilizi.
Ai.
Na wao sijui wakiishia pale na wao tutakuja kuchekana hivyo hivyo.
Ilizi za mganga. Nao ilizi za mganga. Lakini
Lakini wakichukua sasa tutapiga makofi matatu kuwapongeza kwamba hapa mlipofika mmefika pazuri. Kwa hiyo hatua aliyofika Simba kwa mtu wote wa mpira uwezo ukaibeza.
sawa, mimi nataka nikuulize swali moja.
Naam.
Kwani kuna wanayanga huko ambao wamekwambia wanateseka kwani huko kuliko?
Mimi nimekwambia 75% ya wanayanga wameumia mno.
Sema ukweli. Sema tumeumia, mbona unajichomoa hapo?
Mimi nimo huo msako wa nyani, ngedere hakosi humo.
Sasa ndio sema tumeumia.
Na ndio maana nimekwambia Simba niliwapongeza jana, lakini niliumia mno. Yaliyoniumiza sio matokeo.
Ila zile karaha.
Mzee ananiambia nilienda Malinyi Ulanga mara moja, mzee Malinyi. Mara sijui nimeenda sijui Kilombero.
Ameenda Lamu.
Mara kaenda Lamu. Mzee Malinyi huyo. Lakini jana angepigwa, leo tusingemuona. Kwa hiyo
Huwa anakuwa na hasira huyo. Anakwambia wanayanga wameicheza mechi.
alafu bahati nzuri bwana Chagamba, mimi hii naliongea kiukweli kabisa. Viongozi wa Yanga wengi wanapenda mpira. Viongozi wa Simba wana mambo ya chini sana ya nje ya mpira.
Ngoja hemu litafasiri hapa kabla sijafunga, nilikuwa na mpango wa kufunga.
Ndugu yangu, nachokwambia hiki, sisi tunaamini kwenye mpira wana Yanga.
Nikitunze.
Na ndio maana umeona hapa matokeo, Yanga kapigwa hapa fainali, Yanga tumetokea hapa kukosa goli moja. Wao wenyewe wakasema ingekuwa ni sisi, nyinyi mna huruma. Ile ingekuwa sisi, sisi hawa tungefunga. Simba kwenye hilo mimi nawapa saluti.
Ngoja kwanza.
Kamati ya nje ya uwanja ya Simba. Sisi tumecheza fainali, hatujamtoa meneja uwanjani. Wao nusu wamemtoa meneja nje ya uwanja.
Hatukutaki. Unajua kimefanyika kitu gani?
Sasa nasikia kwamba yule mwenzenu yule meneja mtamtoaje sasa kati mwenzenu?
Wamecheza makundi, wamecheza hatua za awali na Tripoli, meneja uwanja nani?
Aje sijajua.
Wamecheza robo finali, meneja uwanja alikuwa nani? Makundi mechi zote.
So alikuja akashtuka baadaye.
Lakini hili wana jambo lao. Simba wanapotaka kufanya yao, hata uwe wewe ni mtu wa Simba wanakutoa nje. Simba kwenye kamati wako vizuri bro.
Kwani nyinyi hamko vizuri kwenye kamati lakini? Mbona kamati ya mageti?
Mimi kwenye kamati naweza nikakukataa kitu kimoja.
Ndio.
Yanga mpaka hapa ilipofika mimi na akili zangu timamu. Sijawahi kusikia Yanga imeshikwa ulozi. Ila Yanga inashikwa inahisi imerogwa. Leo Yanga anapigwa faini za kung'oa mageti, milango sio rasmi.
Ya kuruka.
Yanga anapigwa faini za kwenda kutoa vitu kwenye magoli. Ila wenzetu upande wa pili mikia mpaka kafu wanawajua. Faini yao ukienda pale unakuta Simba Sports Club faini dola hiyo hiyo ushirikina. Yanga hayupo.
Hayupo.
Yanga huwezi kumkuta. Sisi tunaamini kwenye mpira, Simba wao haamini kwenye mpira. Ila nawapa somo moja, nataka nimalize nimpishe mzee Malinyi kidogo, nataka niondoke.
Ndio.
Simba mechi mlizocheza, hii mechi mnaoenda kucheza ni mechi ngumu mno.
Ya finali eh?
Na ndio maana kocha wao anawajua wa Morocco, aliwaambia hata kutupokea airport msije kuweka maandamano. Yule kocha kakaa kule nchi za Kiarabu anajua. Berkane msimu ukitaja timu zenye fomu, Berkane yumo brother. Timu zenye fomu kwenye kombe hili wanaoshiriki Simba, RS Berkane ni moto wa kuotea mbali.
Na ukizingatia kwamba ashatangaza ubingwa wa ligi yake toka mwezi wa 3.
Ubingwa wa ligi kamaliza, mechi hizo za ligi atakazopewa yeye katikati, wakati anatafuta point huku mfukuze Yanga, mwenzio anapiga kikosi B anakusubiria wewe. Na ninakupa taarifa mnyama, Berkane hajawahi kufunga mtu pale chini ya goli 2 uwanja wake wa nyumbani.
3 4.
Sasa ukienda ukichukua miche mitano mtani hapa inakuja ukabidhi wa kombe, wewe utakuja kufanya, utakuwa majonzi. Tumeona jana wenzao wa Constantine waliopiga kundi moja, kapigwa 4, wameenda pale jana kwa na relax. Kwa hiyo Simba mechi zote ulizocheza, mimi nina imani mechi ngumu ndio unaenda kucheza fainali, na wa Morocco wanajua kabisa hii ngome inaanzia hapa, na wale sio wageni. Berkane kaja hapa na Simba anawajua vizuri Simba kwamba nisipojichanga vizuri nyumbani kwangu kwa Mkapa ni pagumu, anajua. Kwa hiyo Simba wajipange sana, mechi ni ngumu sana. Mimi ukiniambia nitoe asilimia, kiukweli hii si fichi, Simba nitampa asilimia 40 kuchukua ubingwa, RS Berkane nitampa 60. Na nitampa 60 kwa sababu RS Berkane misimu mitano kacheza fainali hii ya 4, ambapo Simba ana miaka 32 ndio kufika fainali
Na yuko kwenye fomu ya RS Berkane mwenyewe.
na yuko kwenye moto. Hivi sisi tunalia wana Yanga kwamba msimu unaokuja klabu bingwa, huyu jamaa huyu sio tukapangwa naye kundi moja huyo akatuvua nguo mapema.
Yeah.
Unajua kuna wakati mwingine ndugu yangu, kuna vitu unasaidiwa. Chagamba hiki kitu naomba kwanza watu wa mpira nielewe.
Anasaidiwa kina nani?
Yanga mimi nimefika fainali 2022 23, kuna kazi nilisaidiwa na Marumo kumtoa Piramidi.
Ipi?
Simba nafika fainali hii, kuna kazi kasaidiwa na huyu wa jana Stellenbosch kumtoa bingwa mtetezi.
Akamtoa Zamalek.
Simba hii ya kubaki nyuma singemtoa Zamalek brother.
Sasa hizo umeenda kwenye hasira. Mimi nataka uzungumze na wana Yanga ambao 75% wameumizwa na matokeo ya jana, ongea nao.
Sisi tumeumia kwa sababu matokeo ya Simba kifutboli wanatakiwa tuwapongeze, lakini karaha na kejeri, gharka, munkari, tashtiti tunazipata sisi, wakati Stellenbosch wanakula kuku kwa mrija, tunatukanwa sisi wananchi. Hicho mimi ndio kinachoniuma wala Chagamba. Lakini kwenye kufika fainali, kama ni mtu wa mpira unawapongeza, ni hatua nzuri, kwa sababu Simba leo walioangalia fainali hapa sasa hivi kuwatafuta ni kuanzia miaka 60, 55, lakini kizazi hiki chenye miaka 40, chenye miaka 26, 27 ambao ndio wengi wa Tanzania hatujashuhudia.
Ndio.
Sitaki kudanganya. Leo tukiwaambia Simba hapa jamani, tugeni hata CD ya fainali yenu 93 hawana.
Hawana.
Lakini ukimwambia mimi mwana Yanga lete flash ya Yanga ya fainali hiyo tunaweka.
Ya jana tu.
Kwa hiyo wenzetu nao kushangilia, hii ni haki yao, lakini kocha wao ni bonge la kocha.
Wewe.
Fadlu Davids ni bonge la kocha.
Kwa nini?
Hivi leo walitaka waende kaandamane pale airport. Walivyokuwa na ushamba, wanaona kazi imeisha.
Wakaisubirie timu.
Fadlu anatoka nchi zile, anaambia nyie hata robo hatujafika.
Haijaisha hii.
Huyu tunakutana huyu ndio mlima sasa. RS Berkane brother, mimi nimeangalia mechi zao karibia 3.
Hatari.
Wale watu wana press, wale watu ukitoa nafasi moja wamekuadhibu.
Balaa. Wanafunga goli 2.
Simba akawe makini sana Morocco. Ukiangalia Simba endapo ataenda kumheshimu RS Berkane, endapo atamheshimu Berkane, Berkane akakosa matokeo au Simba akapata labda sare kule hata ya goli moja moja au bila bila.
RS Berkane.
Eh bwana, siku hiyo mimi mwenyewe nawashangilia Simba, najua ndio inabaki hapa.
Haya bwana Madevu ndo kamaliza hivyo kwenye kuzungumza kwake. Shukrani.